Na upumbavu. Mnaanza kuzungumzia rangi ya ngozi ya mwanangu.
Vanessa hajapendezwa na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao, na hii ni baada ya kumuonyesha mtoto wao ye pamoja na Rotimi anayefahamika kama Seven, ikiwa siku si nyingi zimepita, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa mtoto huyo, kwa alikuwa anatimiza mwaka mmoja, kwa hiyo ndio birthday yake ya kwanza. Kwa hiyo walienda vacation kwenda kuenjoy. Sasa mtoto huyo akawa ameonekana kwa mara ya kwanza. Unajua tena mitandaoni huko watu wanazungumza ya kwao. Sasa watu bwana wakazungumza, na kubwa zaidi ni kusema mtoto wa Vanessa mbona ni mweusi sana. So Vanessa akaona hey, hii imekuwa inavuka mipaka sasa, wacha nizungumze. Na Vanessa huyu hapa akaamua kuzungumza mwenyewe.
Kuna wajinga, na ndio ni ujinga na upumbavu. Mnaanza kuzungumzia rangi ya ngozi ya mwanangu. Mwacheni please, mwacheni hiyo primitive thinking yenu. Nino, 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 muibakizieni huko huko, mwacheni mwanangu. Rangi yake ni rangi yake na ni nzuri. Kama hivyo rangi yange kuwa mweupe.
You can't fill it all at once. One chip at a time. Chip away. Okay, your turn. Yeah, one at a time. Good job.
One at a time.
Yeah.
One at a time.
Good job.
Yeah, good job.
One at a time. Details. Details. One at a time. Details. Detail. Yeah.
One at a time.
I'm so proud of you, man. Good job.
Nadhani umesikia kile ambacho amekizungumza Vanessa. Hajapendezwa kabisa. Muongelee mambo mengine lakini sio kugusia mtoto wake, na hata kama akiwa mweusi bora rangi yake ni nzuri. Ndio kile ambacho amekizungumza mwenyewe Vanessa. Umemsikia. Pia wewe una nafasi ya kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho amekizungumza wa Bongo bwana. Lakini pia Vanessa amekuja kumaliza hivyo. Una maoni gani? Niachie comment yako, utakometisha kinoma noma. Mboga inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.